Tukizungumza swala la majini kina Maimuna, si ndio? Kina Maimuna kwanza tufahamu ni nyota Bwana Jecha ambayo inapatikana katika siku ya Jumamosi. Ni nyota inayopatikana katika siku ya Jumamosi, ni utawala wa rangi nyeusi ya siku ya Jumamosi. Kina Maimuna ni viumbe wazuri tu, lakini miongoni mwa viumbe wazuri hapakosi wabaya. Umenielewa vizuri eh? Sasa unajua anasema kuna msemo anasema Waswahili, samaki akioza mmoja na wengine wote wamefanyaje? Wameoza. Umeona bana eh? Lakini kuna koo ya majini subiani. Masubiani hawa wapo wazuri na wabaya. Si unajua bana eh? Yaani siku zote kitu chochote Mungu alichokijalia kukiumba kina kushoto na kina kulia. Umeona bana? Kwa hiyo tukizungumzia kina Maimuna, Maimuna ni majini wazuri sana. Ndio maana nikakwambia ni majini ambao wanapatikana katika siku ya Jumamosi. Jumamosi, hebu niambie Bwana Jecha. Jumamosi si kuna watu wanazaliwa katika siku ya Jumamosi. Kuna watu ndo siku happy birthday zao katika siku ya Jumamosi. Kuna watu wanapata kazi katika hiyo siku ya Jumamosi. Sasa tunazungumziaje ni siku ambayo mbaya, viumbe ambao wabaya? Hapana. Ila katika koo hii ya majini hao kina Maimuna, maana yake imegawanyika, miongoni mwao kuna waliokubali na kuna walio kataa, maana yake kuna walio faulu na walioferi. Na hao kina Maimuna ndo wao unasikia wewe una Maimuna, wewe una jini maaba. Si kila Maimuna ni jini maaba. Si kila Maimuna ni jini maaba. Sawa eh? Kuna Maimuna wanaopatikana katika Senkaf, katika koo ya Senkaf au tunasema Shakaf 1221. Hawa ni kina koo ya kina Maimuna. Sawa? Hawa wanazijua jadi, yani wanajua mambo ambayo ya mababu na mababu na mababu yaliyopita. Kina Shakaf, koo ya kina Shakaf wanajua haya siri za mambo ya jadi, lakini wana vurugu kubwa sana kwa sababu yani ina maana kwamba wewe usipofuata hii jadi yao wanakufunga katika maisha yako. Kila utakalolishika yani halipangiki, yani kila utakalolishika alishikiki, na kila utakalolipanga huwa halipangiki, haliwi. Alafu unakuta mchongo ule.